Kuelekea msimu mpya wa NBC Premier League, klabu ya Young Africans imezidi kujiimarisha kwa kujikusanyia mashabiki na wapenzi wa timu hiyo nchini Tanzania. Klabu ya Yanga hapo jana imezindua tawi jipya ambalo ni tawi rasmi katika ukumbi wa Golden Tulip, ikiwa ni tawi la wasanii wa filamu na wasanii wa tamthilia nchini Tanzania. Waigizaji mbalimbali wamehudhuria katika ukumbi huo wa Golden Tulip kushuhudia uzinduzi huo ambao umeongozwa na afisa habari wa Yanga Ali Kamwe pamoja na msemaji mkuu wa Yanga Haji Sunday Manara, huku wasanii kibao wakiwa wamehudhuria katika uzinduzi huo wa tawi hilo la wasanii wa filamu na wasanii wa tamthilia. Mwigizaji wa filamu wa Tanzania Dennis, ambaye alikuwa ni shabiki wa Simba Sport Club, amehamia tawi hilo la Yanga la wasanii wa filamu na tamthilia ili kula akala kiapo mbele ya viongozi wengine wa Young Africans pamoja na wanachama wengine waliohudhuria. Hili ni tawi rasmi ambalo litatambulika ndani ya Young Africans kuwa ni tawi la wasanii wa filamu na tawi la wasanii wa tamthilia. Ikiwa Yanga inazidi kujikusanyia umaarufu na kujikusanyia mashabiki kutokea nyanja mbalimbali na kada mbalimbali kwa kuweza kufungua matawi yaliyokuwa mengi kwa kusanya makundi maalumu ya washabiki. Ikiwa ni Yanga siku za nyuma wameweza kufungua tawi la watu wenye ulemavu, lakini sasa wamejikita zaidi na wamefungua tawi la wasanii nchini Tanzania, wasanii wa filamu na wasanii wa tamthilia. Kupitia ujuzi huo na ubunifu huo kwa vijana wadogo na wasemaji akiwemo Ali Kamwe pamoja na msemaji mkuu Haji Sunday Manara, huku ni kuendelea kujiimarisha na kuelekea katika siku ya mwananchi ambayo Young Africans itatambulisha vifaru vyake vipya kuweza kupambana katika msimu huo wa NBC Premier League. Huo ndio ubunifu katika soka kuelekea heka heka za NBC Premier League 2024 2025.